Mahakamani asubuhi, sio hivyo? Mkasikia mashtaka waliosomewa. Sawa. Mashtaka ni kusambaza taarifa za uongo, ndio hivyo? Na sasa neno hilo kusema kwamba wamemng'oa mtoto meno maaskari, si ndio hivyo? Wanatuona nyani, ndio hivyo? Ni huo tu mstari ndio unaambiwa wameusambaza, na hivyo wamefanya kosa la jinai kuusambaza. Sawa. Kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mitandao. Washtakiwa watatu, ndio hivyo? Lakini mshtakiwa mmoja hayupo. Sawa. Na hayupo kwa sababu hakuwa na taarifa na hajaitwa. Kama angeitwa angekuja. Ndio hivyo? Kwa hiyo tumeingia mahakamani wakasomea mashtaka. Baada ya kusomewa mashtaka matatu, kila mtu shtaka moja moja, wamekana shtaka. Ndio hivyo? Wamesema wahusiki. Kwa hiyo ni jukumu sasa la upande wa jamhuri kuleta mashahidi kuthibitisha kama ni kweli wamesambaza hizo taarifa. Kwanza kama ni kweli hiyo, kama kweli hiyo ni taarifa au ni mawazo au opinion. Ndio hivyo? Kwa sababu sio kila kitu ni taarifa. Kuna mtu mwingine anaweza akaweka mawazo yake kama hayo ni mawazo au ni taarifa. Ndio hivyo? Kama wamesambaza wao au watu wengine. Na iwapo kama wamesambaza wao, hayo maneno ni kweli ni ya uongo au ya ukweli. Ndio hivyo? Na kama hayo maneno kweli yamemtaja mtu fulani, kama ni askari, askari gani, wa level gani na vitu vya namna hiyo. Ndio hivyo? Na kama kijana gani, nani ametajwa, maaskari gani na vitu vya namna hiyo. Ndio hivyo? Kwa wao natakiwa tuambie ukweli ni upi, sio sisi tuseme uongo ni upi. Sio hivyo? Kwa wote wamekana mashtaka. Lakini shtaka la mwisho la Ezekia ni kwamba kosa lake yeye ni kuproduce wimbo ambao ni wanaosema ni wa uongo. Tutaenda mahakamani huko tutaona kama kosa au sio kosa na vitu vya namna hiyo. Tumeelewana? Hiyo ni kwa ajili ya baadaye. Baada ya kusomea mashtaka na kukana, kinachofuata ni dhamana. Ndio hivyo? Dhamana ikawekwa wazi. Lakini dhamana ilikuwa ina masharti ambayo yaliyofanya wadhamini inabidi warudi tena. Kwa hiyo hicho kimetuchelewesha. Wadhamini warudi tena. Wote mlikuwa mahakamani. Masharti yalikuwa ni kwamba uwe na mdhamini mmoja kila mtu, ndivyo? Kila mdhamini awe na barua kutoka serikali ya mtaa ambayo inamtambulisha. Kila mdhamini awe na kitambulisho ambacho kinatambulika cha serikali, aidha NIDA, mpiga kura au kingine chochote kile, kama ni leseni, passport na vitu vya namna hiyo. Ndio hivyo? Sharti lingine likawa wasitoke nje ya Mbeya bila ruhusa ya mahakama. Sharti lingine lilokuwa ni ambalo limetufanya tukarudi tena ni kwamba wawe na mali ambayo haizidi haipungui milioni 7, si ndio hivyo? Hiyo mali masharti yanakuja kwamba hata kama na hiyo mali kama ni ya mwenza, huyo mwenza aseme nimeridhia ikatumika. Ndio hivyo? Sasa hilo sharti lilifanya tukarudi tena. Si ndio hivyo? Sharti lingine likawa ni kwamba huyo kama mwenza huyo hayupo, si ndio hivyo? Kuwe na barua ya kutoka mtendaji kusema kwamba huyo hana. Kwa hiyo ndo masharti ya namna hiyo fani yaitokea. Nishike tena mimi mic. Sawa. Kwa hiyo ndio kuna masharti ya namna hiyo. Kwa baada ya kuweka hiyo dhamana ikatakiwa tufanye nini? Tufanye jukumu la kutimiza masharti. Ndio hivyo? Na kutokana na hiyo barua na masharti hiyo kurudi tena kumetufanya tukashindwa kumaliza hili jambo. Kwa nini? Kwa wakati. Kwa kipindi ambacho hakimu mpaka sasa tunaendelea, hakimu alikuwa yuko mahakamani tusubiri. Ndio hivyo? Wadhamini walikuwepo, mwendesha mashtaka wa serikali japokuwa alikuwa hayupo, lakini alikuwa na uwezo wa kuja kujisikiliza. Lakini changamoto tuliyopata, waliokuwa wanaenda magerezani wakawa wameshawachukua wameenda nao gerezani. Lakini uzuri ni kwamba tumezungumza na upande wa mahakama, wametusaidia kwamba tumepata amri ya kuwaleta kesho ili wapewe dhamana. Ndio hivyo? Barua zimekuja, dhamana zimeangaliwa, ziko sawa. Lakini changamoto watuhumiwa hawapo. Ndio hivyo? Lakini imetoka remove order ya mahakama, amri kwamba walete kesho ili washughulikiwe dhamana zao. Ndio hivyo? Kwa nini ambacho kinafuata? Kinachofuata ni kwamba cha kwanza, wale wadhamini ambao itakiwa leo wadhamini ni muhimu sana kesho wakawepo asubuhi na mapema saa 3. Sawa? Na sisi tuvumilie. Si ndio hivyo? Tumevumilia muda mrefu, siku 7 zote. Walikuwa kituo cha polisi ambacho sio mahali sahihi ya kumweka mtu. Sawa? Yes. Kwa Sababu vituo vya polisi hamna kitanda, hamna godoro, hawapiki chakula, hamna huduma hata za kihospitali, hamna kituo cha polisi. Ndio maana waliotunga sheria walisema mtu asikae zaidi ya masaa 24. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu vituo vya polisi havijajengwa kwa namna ya kumfanya mtu akae zaidi ya masaa 24. Ndio maana huduma muhimu za kibinadamu hazipo. Tunaelewana jamani? Gerezani zipo. Kwa hiyo ni muhimu sana tukamshukuru Mungu kwamba mpaka hatua hii tumefika, si ndio hivyo? Na kwamba kesho tunakuja kwa ajili ya kumalizia dhamana ya ndugu zetu. Ni uchochezi au sio uchochezi, nani kasambaza, ni maaskari sio maaskari, ni nini? Hayo ni masuala ya nini? Ya ushahidi. Tukianza kesi. Kwa hiyo kesi leo imeahirishwa, ndio hivyo? Mpaka tarehe ngapi? Tarehe 3. Baada ya hapo tutajua mashahidi wanakuja wanasema nini, na mawakili watakuwepo watahoji maswali. Kwa hiyo nimejitahidi sana kulieleza, lakini jambo la msingi ni jua kwamba kila kitu kinatokea kwa nini? Kwa sababu, si ndivyo? Kwa hiyo tupige moyo konde, kesho tuje, maisha yaendelee. Sawa jamani? Haya, asanteni sana.
Haya, wanatuona manyani.
Haya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.